Niko na biashara zangu, nafanya biashara. Niko na watoto wawili wasichana na ninajumikia kila kitu. Kwa hivyo sasa nikitafuta mtu, natafuta mtu mwenye anajiweza kulingana na venye mi najiweza, juu pia mimi nang'ang'ana. Sasa sitaki mtu mwenye anakuja kukuwa hawezi hustling. Ama hata kama ana job ya maana, akuwa anajituma yani.
Kwa majina unaitwa nani?
Faith Mbinya.
Faith Mbinya. Uko na miaka ngapi?
32.
Uko na 32 years. Nyumbani ushago ni wapi?
Machakos County.
Wewe ni msee wa Machakos. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Moja tu.
Unakaa Umoja tu.
We mzuri mwali wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na beautiful lady maze, alibox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Meanwhile, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje mazee unataka kujenga, unataka kufanyia interior design ama kujenga mansion, kujenga estate ama nyumba yote, any type of the house ama consult about kujenga, inbox hapo WhatsApp, namba yao ndio hiyo nimeweka kwa screen, ni text hapo WhatsApp, namba yangu iko kwa video, ni wa reach out tuone venye kunaenda. Wanaita Savannah Engineering Solution. Mwanaume ni nyumba bwana, ama namna gani? Director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Faith Mbinya.
Unaitwa Faith Mbinya. Faith?
Faith Mbinya.
Faith Mbinya. Mbinya, Mbinya wewe ni Mkamba?
Mi ni Mkamba.
Ehe, Mbinya imekuja tu director watu wa kwenyu. Ehe. So Faith, uko na miaka ngapi?
32.
Uko na 32 years. Nyumbani ushago ni wapi?
Machakos County.
Wewe ni msee wa Machakos. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Moja tu.
Unakaa Umoja tu. Ehe. Nesa?
Nesa vio.
Ndio hiyo sasa, lazima ni confirm bwana. Najuanga Kikamba. So Faith, do you have maybe a kid?
Niko na wawili.
Uko na watoto wawili. Kijana, msichana?
Wasichana wawili.
Uko na wasichana wawili. Wewe ni mama girls?
Mi ni mama girls.
Ehe, uko na hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Hapa Nairobi.
Uko na hapa Nairobi. Baba yao anashughulikianga ama ni wewe?
Mi ndio nashughulika.
Wewe ndio unashughulika nao. Nairobi unafanya nini?
Biashara.
Wewe ni mwana biashara?
Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi Faith, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu natafuta mtu na nimekaa for 3 years tangu tuachane na baba ya watoto. Sasa nimekuinbox ndio nipate mtu.
Ehe. Uko single unataka mtu. Umekuwa single 3 years?
Eh.
3 years bwana, hapo Umoja tu hakuna kajamaa kashano tu napita kakafanya asks.
Wako, sitadanganya wako, lakini ni wadogo.
Oh, tuseme wale wenye wanachangamka ni wale wadogo.
Ni wadogo kunishinda.
Ni wale vijana siku hizi.
Mdogo.
Eh?
Mi sitaki mtu mdogo.
Utaki mtu mdogo. Ni ile ni wenye macho, ni wale vijana siku hizi vijana kwanza inbox yangu wamejaa. Mtu ako 19 years ananiambia Sentava nataka mama 40. Surely. Hey, 19 years unataka mama 40 upeleke wapi? So unasema ile vijana ndio wamechangamka wengi.
Vijana ndio wengi. Tukipatana na wao, nikiangalia age, nikiuliza mtu ako miaka ngapi, napata mtu mi ni mkubwa kumshinda kidogo. Lakini mtu ananiambia anaweza, lakini mi kulingana na mimi.
So unasema vijana wadogo, kijana anakuja anakuambia kwa 20 years anawezana, lakini wewe unaona miaka iko chini.
Miaka iko chini na pia baba ya watoto tulikuwa age mate. Sasa sana sana tuseme mimi kikwangu kulingana na venye nimekaa nikaona sana sana na kati yangu na mtu mwenye tuko age mate. Hata kama nimemwacha tuseme ameniacha mwaka moja ama mi nimemwacha mwaka moja. Sasa unaona tunaanza ile kusumbuana.
Sasa fanya hivi Faith, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho ukipata mtu mwingine asirepeat the same mistake.
Mwenye nilikuwa na yeye hakukuwa anataka kunipeleka kwao, hataki kunionyesha watu wao na wako, tulikuwa tunaishi area moja, lakini wakati yenye tulikuja tukaachana ndio brother yake alinitafuta na mimi nikimuuliza ananiambia hana brother, hana sister, hana mama na hana baba. Lakini baadaye nikakuja kujua ako na hao watu wako. Lakini mimi ananiambia hana. Nikimwambia twende kwao ananiambia hana kwao, lakini kwao iko.
Lakini hataki kunipeleka. Sasa tukakaa, tumekaa kitu kama 15 years.
Eh?
Tulikaa 15 years.
15 years na hujaipeleka mtu, hujai hata kwao hujaenda.
Eh, sijawahi enda. Sasa unaona venye tulikaa, mama yangu akakuja akaniambia hapo haoni ndoa. Juu ukikaa na mtu na umezaa tayari umeshapata na yeye watoto wawili, lazima huyo mtu akuwe na anajulikana kwenyu na anajulikana kwao. Sasa venye tulikaa, madhe akaniambia hapo haoni ndoa na haoni tukimove. Yaani si ule mtu anataka maendeleo, mko tu pale pale. Venye mlipatana hivyo hivyo. Sasa ikakuwa mimi ni kama mimi ndio nilikuwa namlea. Wakati yenye hakukuwa na kazi, tuseme ni mimi nilikuwa na jumika kila kitu. Sasa wakati yenye alikuja akapata job, akaanza zile madharau. Ndio na yeye madhe akaniambia hapo nimejaribu lakini haoni ndoa hapo. Niondokee. Na mimi nikaondokea.
Haya, alikuwa wapi?
Homa Bay.
Alikuwa Homa Bay. Hii ni Jaluo bana, Omera bana. Enango hiyo ulipatana na Mjaluo, mlipatana Nairobi.
Nairobi tulikuwa tunakaa by then Huruma.
Mlikuwa mnakaa Huruma. So unasema 15 years umekaa na yeye, haujaenda kwao.
Eh.
Na haya, ashai kuja kwenyu?
Nilikuwa nikimwambia twende, ananiambia ako busy na biashara zake, sijui haezi enda huko. Sasa anakataa yani. Eh.
Haya, kutoka mwachane maybe ashai kuja kutafuta watoto maybe.
Alikujanga akanitafuta akajaribu, but mi nikakataa. Juu nikaona ni mtu mwenye si wa kumove na yeye. Wacha niache kabisa. Eh.
Wow, 15 years bwana, ukae mwezi wa mwaka wa kwanza, pili, tatu, nne, tano, ifike 10 tena uanze 10 ingine, ufike 15 hujaenda kwa kina mrembo bwana we. Hiyo naye ni noma. Hiyo ni noma. Sasa fanya hivi Faith, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka jamaa nakaa aje?
Mi nataka mtu mwenye kitu ya kwanza, juu kama mimi niko na biashara zangu, nafanya biashara, niko na watoto nasomesha, niko na watoto wawili wasichana na ninajumikia kila kitu. Kwa hivyo sasa nikitafuta mtu, natafuta mtu mwenye anajiweza kulingana na venye mi najiweza, juu pia mimi nang'ang'ana hustling. Sasa sitaki mtu mwenye anakuja kukuwa hawezi hustling. Ama hata kama ana job ya maana akuwa anajituma yani. Eh.
So qualification zingine ama ni hiyo tu?
Ingine sitaki ule mtu mwenye vita pia mi sipendi. Ama makelele, nimechelewa, pia hizo sipendi. Eh.
Guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni jamaa unasikia qualifications zenye Faith anasema unataka ni connect naye, in box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Faith ameweza ni connect naye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Ah, sina kitu ingine.
Hauna jambo ingine?
Niko tu sawa.
Guys maze, it has been good. Bila kusahau kama uko hapo nje maze, unataka kujengewa mansion, unataka kujengewa nyumba kubwa, nyumba ndogo, ploti ama landi ama ploti mzima. Tuko hapa na Savannah Engineering Solution, wako hapa wanachapa hiyo kazi. Ama unataka kufanyiwa interior, ushajenga nyumba lakini ndani ya nyumba haikubambi, unataka kuweka interior ikuwe safi, kuleta karembo kagwame kwa nyumba bana. Unataka kufanyiwa kazi mzuri, Savannah Engineering Solution wako hapa inbox ya hata hiyo namba yenye nimepeana hapa ya WhatsApp ni wa reach out tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.